Ibilisi alijiinua ili aniangamize mtumishi wake. Leo angehubiri nani? Pengine ningekuwa kahaba huko, pengine ningekuwa ni mtu ambaye labda ninashiriki kwenye mauaji fulani, pengine nimekuwa ni mtu wa ajabu, lakini Yesu Kristo amefufuka akazivunja kazi zote za Ibilisi. Ibilisi alijiinua, yes, lakini Bwana alininyakua namna hii. To cut it short, mwisho wa siku mimi nimezaliwa peke yangu kwa baba na mama. Mwisho wa siku babangu akuja, maisha akawa magumu, akataka akaamua kunitoa kafara. Ajali ikatokea, naifupisha sana. Kwenye basi la Kilimanjaro mwaka 2004 nilikuwa nimeweza darasa la saba. Nilikuwa nimeshaonyeshwa sana, niliwaelezea, halafu nikajiandaa nayo. Nikaomba kwa imani ile ile ya mtoto wa miaka 13. Bwana anasikia. Wafundisheni watoto kuomba. Bwana anasikia. Si mimi nilikuwa mtoto? Si Bwana alinisikia? Nikushuhudie nini zaidi? Bwana anasikia. Kwa hiyo tukapata ile ikatokea ile ajali, kuna mlima mmoja unaitwa Kitonga. Walikufa watu wote, cut it short. Taarifa ziko kwenye kitabu, kwenye gazeti la Majira na gazeti la Mwananchi mpaka leo. Walikufa watu wote, tukapona watu wanne. Mimi, mama yangu, binti wa kazi pamoja na mtoto mchanga waliokuwa wametoka kujifungua Iringa kuja Dar es Salaam, ambapo mama yake mzazi, baba na bibi wote walifariki. Mtoto mchanga walimkuta chini ya mti amewekwa pamoja na baby show zake. Of course tulipomwagwa nje, hiyo gari ilipofumuka, tulikuwa na vumbi misiri ya vinyago kwenye picha tulipokuwa tunajiona, lakini yule mtoto pekee alikutwa akiwa msafi. Ni kazi ya nani? Ni kazi ya nani? Mauti ilishindwa. Ina maana yule mtoto natamani ningejua leo hii yuko wapi. Bila shaka ni mkusudiwa wa Bwana sana. Kwa hiyo miongoni mwa watoto hao mimi katoto kwa miaka 13 na kale katoto kachanga kama mwezi mmoja au siku 40, maana ilikuwa ni mtoto mchanga kabisa. Lakini cut it short, mimi niliandika kwenye gazeti la watu waliokufa kwa sababu nilibebwa kwenye gari la maiti kwa kuwa nilizimia. Nikakaa miezi 3 bila kutambulikana na mtu yoyote huko ICU, na baadaye nikatoka. Wako shuleni kwangu niliondoka kabla ya graduation, walisimama wakaniomboleza. Walimu wangu wapo hai mpaka sasa, wanaikumbuka hii story. Of course, baada ya kwenda kidato cha kwanza, mimi nimesoma shule za kata, zile za unahama shule hii unahamia hii hapa. Kwa hiyo shule ile yote inahamia shule hii hapa. Siku ya kwanza, maana nilienda shuleni kwa kuchelewa sana, mwezi wa 4 au wa 5 hivi, lakini Bwana alinifadhili, nilikuwa nakuwa wa kwanza darasani mpaka kidato cha 4 na bado nikafaulu, pamoja na kwamba nilipitia mengi niliyasimulia. Nikaenda 5 na 6, nimesoma serikali mwanzo mpaka mwisho. Sijisifu, lakini ni kwamba niliandaliwa kila mpango. Hakuna maisha yangu niliwaambia, hakukuwa na utaratibu wa kawaida kwenye maeneo yote. Lakini Bwana ana kusudi. Kama kuna jambo unaona haliendi kwa utaratibu, umefikisha umri mkubwa, sio utaratibu wa namna hiyo, mwambie Bwana nipe kusudi, kwa sababu lazima kuna kusudi. Mungu anatupenda sana, asingependa tulie. Kwa hiyo nilifika shule, nilikuwa nakwambia wale watoto wenzangu walikuwa wananikimbia, wanajua msukule. Niliteseka sana kwa zaidi ya wiki 2-3. Wananiambia jamani, Grace kafufuka. Mwalimu mkuu anaitwa Mr. Kilasi, mpaka leo yupo. Alisimama kwanza, ilibidi aje kwa wazazi wangu aipate historia yangu, walezi wangu. Nilikuwa naishi na mjomba wangu ambaye sasa hivi ni mkurugenzi tu hapa Kigamboni, yuko hapo anajua mambo yote haya. Wakamuuliza ni nini kimempata huyu mtoto, kwa sababu kumbuka sekondari hajui kitu. Akaelezewa. Kwa hiyo ikawa inabidi kila siku asembo mimi niwe ndio case study pale mbele. Mnamuona huyu bwana, yule baba alikuwa ameokoka mpaka leo. Yule Mr. Kilasi mkuu wa shule moja inaitwa Changalawe yuko huko. Akawa anapenda kunishuhudia. Alimponya na mauti. Walikuwa wameshughulika hao wenzake waliosoma naye primary, walijua mwenzao amekufa na walishaomboleza siku ile ya graduation. Kwa hiyo msimkimbie, ni huyu jamani, mje mumshike. Huyo ni mimi. Mauti imeshindwa. Yesu amefufuka pamoja na sisi. Kama mauti imeshindwa, unatakiwa ujue na mauti zozote za kwenye maisha yetu zimeshindwa. Ukiona kuna mauti sehemu, wewe mshike Bwana. Tumia damu ya Yesu, iamuru hiyo na maisha yako, hati yako, yani haki yako ni maisha matakatifu.